Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana, ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi, kwa mara ya kwanza kufunguka sababu amepelekea kusababisha bana Zuchu kutangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba ameachana naye. Na Diamond bana amezungumza sasa kwamba Zuchu bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa na wivu sana, lakini pia Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa na wivu wa kitoto kutokana na kila ambacho amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond. Diamond amewasanua baadhi ya mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story juu ya hiki ambacho inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kutangaza kusema kwamba amemwacha bwana mkubwa Diamond. Diamond amezungumza sasa kwamba sababu kubwa amepelekea au kusababisha bana Zuchu kutangaza kwamba ameachana Diamond kutokana na hii video ya Olufemi ambayo ameifanya Diamond na mzee mzima Jux bana. Inavyosadikika ya kwamba hii video ya Olufemi bana, video vixen ambaye alitakiwa awepo kwa upande wa bwana mkubwa Diamond ilibidi awe mwanadada Zuchu, kwa sababu hata ile video challenge ambayo wameifanya Zuchu na Diamond, hiyo Olufemi ambayo ameifanya Diamond na bwana mkubwa Jux bana, alionekana mwanadada Zuchu kama vile kupendezwa hivi kuwa video vixen wa bwana mkubwa Diamond, na mara kadhaa Zuchu amekuwa akipenda sana kuwa na bwana mkubwa Diamond kwenye kila video za bwana mkubwa Diamond. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani Zuchu aliachia nyimbo ambayo ilionekana kwamba Diamond ndio video boy wake, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa mara nyingi akitamani sana kuwa na bwana mkubwa Diamond kwenye hizi video. Sasa baada ya maandalizi ya hii video ya bwana mkubwa Diamond na Jux, ilionekana kwamba kama vile Zuchu hatofiti hivi kwenye ile video ya bwana mkubwa Jux, kwa maana kwamba kufiti kuwa video vixen, na ndio maana director aliamua kumbadilisha Zuchu, kumweka mwanamke mwingine ambaye angeweza kusimama kwenye ile video ya Olufemi ya bwana mkubwa Jux na mzee mzima Diamond ili awe video vixen wake, kwa maana kwamba kwa upande wa Diamond ilibidi Zuchu kama nilivyokuambia hapa awe video vixen wa bwana mkubwa Diamond, lakini director aliamua kubadilisha kumweka video vixen mwingine ambaye amekuwa akionekana kwenye video ya bwana mkubwa Jux na bwana mkubwa Diamond instead of mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu kitendo hiko bana ilionekana kwamba kama vile kilimchukiza hivi na kuonekana kwamba kama vile Diamond alipendekeza hivyo kumwambia director kwamba Zuchu asisimame kwenye kile kipande. Na kwenye upande wa bwana mkubwa Jux tuliona alisimama mlembo wake, hapa namzungumzia mwanadada Priscilla, na tuliona alifanya poa sana. Kwa hiyo Zuchu naye pia alipenda kuona kwamba naye pia angesimama kwenye hii video ya bwana mkubwa Jux na Diamond ya Olufemi, kama na kwamba angesimama kama video vixen. Kwa hiyo Diamond amefunguka kusema kwamba ni wivu tu wa mwanadada Zuchu, tena wivu wa kitoto ambao umepelekea kusababisha mwanadada Zuchu kumind. Na sio mara ya kwanza, tuliona kipindi fulani hivi Diamond alishakufunguka kusema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao tokea amekuwa nao bana wamekuwa wakimuonea sana wivu bwana mkubwa Diamond, na mara kadhaa ameshawahi kuvunja mpaka vitu vya ndani kutokana na wivu, kuonekana kwamba kama vile Diamond au video vixen ambao amekuwa nao, imeonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akitoka nao kimahusiano, kwa dhahiri kwamba Zuchu amekuwa akitamani kila video ambayo amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond yeye ndio awe video vixen, na mara kadhaa Zuchu amekuwa akiwataki sana wanawake ambao wamekuwa wakimkaribia bwana mkubwa Diamond, kwa dhahiri kwamba kwa hiki ambacho mzee Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, imeonekana kwamba kumbe bwana mwanadada Zuchu amemind kutokuwepo kwenye ile video ya bwana mkubwa Diamond na Jux. Hapa nizungumzia Olufemi, kwa maana kwamba ilibidi Zuchu asimame kama video vixen kwa bwana mkubwa Diamond kama alivyosimama mwanadada Priscilla wa bwana mkubwa Jux kwenye upande wa mzee mzima Jux bwana, kitu ambacho kikweli kwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na mpaka hivi sasa bwana, video ya Diamond na Jux bana huko YouTube ina takriban wafuasi milioni 2 point something, na hii inaonyesha ni aina gani ya ukubwa wa hii video ya bwana mkubwa Jux na mzee mzima Diamond, na ndio hiki ambacho mwanadada Zuchu bana alikuwa akikitaka. Kwa hiyo sababu kubwa imepelekea kusababisha bana Zuchu na Diamond kukosana na Zuchu kuamua kutangaza kwamba ameamua kuachana na Diamond ni hii video ya Olufemi bana ya bwana mkubwa Diamond na Jux, kwa maana kwamba Zuchu alitaka awe video vixen wa bwana mkubwa Diamond kama alivyosimama mwanadada Priscilla kwa upande wa Jux. Kwa hiyo imeonekana tu kwamba kama vile ni wivu tu wa kitoto ambao mwanadada Zuchu ameonyesha kwa bwana mkubwa Diamond baada ya kuwa na huyu video vixen mwingine, kuonekana kwamba kama vile huyu video vixen wameendana sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini baadhi ya mashabiki kama vile hawajaamini hiki ambacho nikizungumza Diamond na kusema kwamba video ngapi ambazo Diamond amekuwa akizifanya, lakini mwanadada Zuchu amekuwa kimya. Asemi tu ya kwamba yeye na Zuchu wameamua kuzungumza haya ili waweze kumekeda kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana baadhi ya watu wamekuwa wakiwafungia vioo, na kiukweli ni muda sana Diamond na Zuchu hawakuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wameamua kufanya haya ili waweze kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii, lakini kusema kwamba sio Diamond eti Zuchu amemind kutokana na hii video ya Olufemi ya Jux, Diamond bana Baadhi ya mashabiki kwa hiki ambacho amekizungumza. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa kwa upande wa mwanadada Zuchu hakuzungumza lolote tokea ametangaza kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, mpaka hivi sasa yuko kimya na wala hakuna aliyefahamu ya kwamba Zuchu yuko wapi mpaka hivi sasa, kwa sababu kipindi fulani hivi alikuwa akiishi na bwana mkubwa Diamond, lakini kwa sasa hivi huenda ikawa labda amerudi nyumbani kwao huko Zanzibar, au labda amerudi kwenye nyumba yake ile ambayo amepanga kipindi fulani hivi ambavyo alikuwa akitamba nayo sana kwa mitandao ya kijamii kwamba ni miongoni mwa nyumba expensive sana. Kwa hiyo huenda ikawa labda Zuchu amerudi nyumbani kwake, lakini mpaka hivi sasa kumebaki tu kimya. Lakini sisi kama Bio Media tunaendelea kupeleleza hii habari, tutazidi kusogezea hapa mpenzi wa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea tu kusalia nasi kwa hiki ambacho tumekusogezea. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond ni kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Zuchu na yeye kuachana bwana ni hii video ya bwana mkubwa Jux na yeye ambaye anajulikana kwa jina la Olufemi, kwa maana kwamba Zuchu alitaka kuwa video vixen kwenye hii video, lakini Diamond kama vile alicrash hiyo offer ya mwanadada Zuchu kuwepo kwenye hii video ya bwana mkubwa Jux bwana na yeye mzee mzima Diamond. Sasa unadhania kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond ni kwamba ni kweli au Diamond ameamua tu kuzungumza haya ili aweze kufunika kombe mwanadamu apite? Huenda kawa labda wana maugomvi yao yeye na mwanadada Zuchu ambaye amepelekea kusababisha Zuchu kumind na kumwacha bwana mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na Diamond kuwa na tamaa za wanawake. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama ambacho nimekusogezea, kama unaamini kwamba ni kweli video ya Olufemi ndio imepelekea kusababisha Zuchu bana kumwacha bwana mkubwa Diamond au wana yao. Kidrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy, tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kala mko na trend Baba Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe. This is the voice of Artist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.